Sina maana. Ndio maana kaniwekea buti ya kichwa sifurukuti, kila kitakuja juu ataniumiza tu. Ndio maana yake hiyo. Tena hayo kwa hakika fil ibadati kulia, ndani ya ibada zote Mtume uongozi wake watu wako mbali nao. Anasema wa minha, na katika ibada hizo na katika uongozi huo, into bracket, kwenye kausaini, aljanaiz, katika mambo yaliyohusu mazishi, ndo kabisa watu wako mbali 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 kabisa na Mtume Mwenyezi Mungu, mbali kabisa, kuanzia kwenye kukosha, kwenye kuvika sanda, kwenda na jeneza, kila kitu wako mbali, kuswalia kwenye maiti, namna ya kila kitu, kila kitu, naye atakayofanywa baada ya kuzika maiti, yote yote wako mbali na Mtume. Bisababi, na haya yote yamesababishwa insirafihim, ya watu kukimbia, an dirasati lilmi, kukaa kwenye darasa za ilmu zao za Kiislamu. Umetupa watu hata ile nafasi ya kutaka kusikiliza hawa jamaa wanasema nini. Anaona watu wote wapumbavu, hawana maana, yeye ndo mwenye maana, na kwa hivyo kaachilia mbali mahala kama humu, hana haja namo. Wala siyama, na hasa hasa ilmi lhadithi wassunna, kwenye ilmu ya hadithi na mwendo wa Mtume ndo kabisa. Kama wataka kusoma watasoma matabu yaliyoandikwa na watu, hawatoi ushahidi katika maneno wanaoyasema kwamba hii tunasema kwa sababu Mtume hivi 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 hivi. La, anajizungumzia mwenyewe tu mtu, sema mwenyewe tu. Hasa hasa kwenye ilmu ya hadithi ndo kabisa wako mbali watu. Mwisho anakwambia sasa mtu wazi wazi hivi, hadithi hadithi. Hawa ukisema nao anakwambia Qur'ani, ukisema nao hadithi, Qur'ani hadithi, Qur'ani hadithi. Unaona? Kafika stage kama hiyo mtu. Yaani vitu hivyo vimekuwa ni vitu duni, havina maana kwao. Na ilhali ya kuwa hivyo ndo silaha ya Muislamu. Mtume anasema taraktu fikum, kama nitakufa sasa hivi mimi nakuachieni mambo kwenu nyinyi, ma in tamassaktum, ambayo mambo hayo mkikamatana nayo na kuapieni, lan tadhillu, wallahi hampotei, baadi, baada ya kuondoka mimi. Nina nini? Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu mimi. Kamata kwa magego kisikuponyoke. Asitokee mtu akakuyumbisha akakwambia hivi na hivi na hivi. Kamata Mwenyezi Mungu na mtume wake tu. Kuokoka kwako Muislamu kuko hapo, utaokoka kwa sababu ya hapo. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa